Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa 96.9 Rock FM Radio. Ni langu tumaini umekuwa na wakati mwema, langu tumaini umekuwa na siku iliyo njema, langu tumaini umekuwa na ibada iliyo njema. Ni wakati mwingine mzuri tena na kukaribisha katika kipindi kizuri cha Nena Nasi, na nikufahamishe tu ya kwamba msikilizaji, katika majuma kadha haya tutakuwa naye mchungaji Christopher Mkama, mchungaji kutokea kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati, mtaa wa Rwanda, hasa akitubariki katika mkutano wa Injili kwa njia ya redio, mkutano wenye kichwa kisemacho pamoja na hayo Bwana bado anakupenda. Na nikukumbushe tu kwamba mkutano huu fungu kuu elekezi ni Yohana 3:16, ambapo maandiko matakatifu yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Karibu sana katika mkutano huu wa Injili. Langu jina naitwa Balozi Hamis Mohamed. Msikilizaji, nikualike popote pale ulipo, karibu tu ambaye pamoja mpaka tamati mwa kipindi hiki na mkutano huu hii leo. Lakini awali ya yote, kabla ya kusonga mbele, basi niwakaribishe waimbaji wa Mbeya Kati SDA Choir ambao wao wanakuja kutubariki na wimbo mzuri usemao Nimehangaika. Huu ndio wimbo mkuu wa mkutano wetu. Pamoja na hayo bado anakupenda. Karibu.
Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
ninapotazama ndugu jamaa Maana rafiki wa kunifariji wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu kwako niwe salama. Ninapotazama ndugu jamaa, na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu kwako niwe salama. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Barabara kabisa msikilizaji, bila shaka umebarikiwa na ujumbe mzuri, wimbo mzuri kutoka kwao Mbeya Kati SDA Choir. Sasa ni wakati mwingine mzuri ambapo nakwenda kumkaribisha mchungaji Christopher Mkama, hasa akitubariki katika somo zuri hii leo, ikiwa ndio kwanza tunaanza mkutano wetu. Karibu msikilizaji.
Asante sana ndugu mtangazaji, na Bwana akubariki sana.
Amina.
Amina. Basi nikualike mpenzi msikilizaji, tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa nafasi ya pekee ya kufika katika hatua hii ya mwanzo wa mkutano huu makini ya pamoja na hayo bado anakupenda. Tunashukuru kwa sababu ya chombo hiki, tunashukuru kwa msikilizaji ambaye anasubiri kipindi hiki kwa hamu sana. Endelea sasa kutubariki tunapoendelea na siku ya leo katika somo maalum kabisa, pamoja na hayo bado anakupenda. Ninaamini utatuongoza, utatubariki, utambariki na msikilizaji pamoja na mtangazaji wa kipindi hiki. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Amina. Na msikilizaji, basi huenda ukawa na swali, maoni au nyongeza, endelea kufuatana nasi katika kipindi hiki. Mwisho mwa kipindi hiki mchungaji Christopher Mkama atakupatia nambari yake ya simu ambayo bila shaka huenda ukawa na swali pahali fulani unatamani kufahamu zaidi, basi mchungaji atakujuza zaidi kupitia nambari ya simu. Karibu sana na mchungaji, karibu utulishe neno la uzima.
Asante sana. Mpenzi msikilizaji, awali ya yote ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Ninakushukuru sana kwa kuchagua redio ya Rock FM kuwa ni redio yako pendwa, redio ya kusikiliza kila itwapo leo, madam ungali hai.
Nataka nikutie moyo ya kwamba umechagua kituo bora, umechagua kituo sahihi kwa ajili ya maisha yako ya sasa, lakini zaidi sana na maisha ya baadaye. Bwana akubariki sana. Kama mtangazaji wetu mpendwa alivyokwisha kutambulisha, kipindi hiki kinaendelea kwa udhamini wa kanisa la Adventista wa Sabato la Mbeya Kati chini ya mtaa wa Rwanda, na mada zetu zitakazokuwa zinaendelea kila siku zinakuwa na neno hili kuu, pamoja na hayo bado anakupenda. Na kwa kuanza kabisa nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia nafasi ya kuwa na kipindi kama hiki. Lakini pekee nitoe shukrani sana kwa uongozi na watendaji wa Rock FM Radio kwa kazi yao nzuri ya kujihusisha. Kama kuna watu wanajihusisha, basi ni watu hawa wote walioko hapa Rock FM, kwa sababu kila siku masaa 24 wanajihusisha na kuongoa roho za watu kila siku. Kwa ajili ya hiyo tunampa Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya hawa watumishi. Lakini pia nitoe shukrani kwa washiriki na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato la Mbeya Kati chini ya mtaa wa Rwanda ambao wamedhamini mahubiri haya kwa pamoja. Bwana wabariki sana. Shukrani za pekee mno kwako msikilizaji ambaye unapanga kuwa nasi tangu leo hata siku tutakaposema sasa ni hitimisho la mahubiri haya ya pamoja na hayo bado anakupenda. Na nikushukuru kwa sababu utaalika marafiki, utaalika jamaa, utaalika ndugu ambao wako maeneo yote ambayo Rock FM inasikika. Utahakikisha wanapata taarifa kwamba kuna neno la Mungu katika sana wakati kama huu na vipindi vingine vingi kupitia redio hii pendwa. Mikutano hii ninawatia moyo iende sambamba na kuhakikisha kwamba munazingatia yale maelekezo ambayo huwa yanatolewa mara kwa mara katika vipindi mbalimbali hapa, kuwasomesha watu masomo mbalimbali ya Sauti ya Unabii. Hakikisha unawafundisha. Kwa wewe ambaye unafahamu hayo masomo, basi fundisha na wengine wapate kulielewa neno. Na mwisho kabisa wa mikutano hii tutakuwa na hitimisho la sherehe ya kumtukuza Mungu katika kanisa la Adventista wa Sabato maeneo mbalimbali. Na Bwana awabariki sana. Sasa kwa nini tunaleta mikutano hii? Jibu linaweza kuwa fupi tu, lakini lenye maana pana sana. Ulimwengu huu tunaoishi unaelekea mwisho. Na Bwana wetu ambaye tufia pale msalabani karibu kabisa anakuja. Ndio maana wakati mwingine tunasikia kauli mbiu zinazosema jihusishe, Yesu anakuja. Ni sahihi kabisa, Yesu karibu atarudi tena kwa ajili ya kuwachukua wale waliomkubali sasa kwamba awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na sasa kwa nini tulete mikutano kama Yesu anakuja? Ni kwa sababu wengi bado hawana habari kabisa juu ya ujio wake. Na sio tu ujio wake, lakini hawana habari juu ya huyo Yesu kwamba ni Bwana. Na wengine wana taarifa lakini zisizokuwa sahihi. Kwa hivyo kupitia mikutano hii tutakuletea taarifa sahihi juu ya huyo Yesu, lakini juu ya ujio wake pia, ili atakaporejea kuja kuchukua walio wake, wewe mpenzi msikilizaji uwe ni mmoja kati ya wale ambao Yesu anakuja kwa ajili yao. Na ninatamani uwe ni wewe, ninatamani iwe ni familia yako, ninatamani niwe ni mimi, na Bwana akubariki sana. Sasa somo la leo ambalo ni la utangulizi wa mikutano yetu linabeba neno kuu la mahubiri haya: pamoja na hayo bado anakupenda. Pamoja na hayo bado anakupenda. Neno nakupenda katika matamshi ya wanadamu limekuwa neno la kawaida sana sana sana, na limekuwa neno ambalo linaonekana kama halina uzito sana machoni pa wengi, lakini lenye uzito sana katika maandiko matakatifu. Limekosa ubora na thamani yake kama lilivyo, kwa kuwa upendano kwa wanadamu umekuwa ni upendo wenye masharti magumu sana, kwani wao wanataka umpende kwa sababu anakupenda. Wanataka umpende kwa sababu ana maslahi fulani kwako. Anataka umpende kwa sababu kuna kitu fulani ananufaika kwako. Na wakati mwingine wanadamu wanawekeana masharti magumu mno ya kupendana kwao. Kwa mfano, kipo kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa na masharti magumu.
Na katika masharti yao magumu waliwekeana kwamba watadumisha urafiki wao na upendano wao wa karibu iwapo tu kila mmoja atadumisha kutunza siri iliyokuwa katikati yao. Na siku ikisikika siri imetoka, upendano huo unaisha, hakuna cha msamaha wala masikilizano yoyote. Kwa kweli ilikuwa ni wakati mgumu, na upendo huo haukwenda mbali. Naam, yupo mtu mwingine alimfuata binti mmoja akimtaka uchumba, lakini akamwekea masharti magumu sana kwamba asiwasiliane na mtu mwingine yeyote ambaye ni wa jinsia ya kiume. Sasa binti anauliza, akiwa ni kaka yangu nimesema sitaki mpaka mimi nitoe ridhaa. Akiwa ni mzazi wa kiume sema mpaka nitoe ridhaa. Masharti magumu ya upendano. Upendano huo nao haukwenda mbali. Katika maandiko matakatifu upo mfano mojawapo wa mtu ambaye alidai upendo kwa sharti la kusema uongo. Yaani ili waendelee ili wawe marafiki, ili wawe na upendo, wapendane, watu wanaoelewana, basi alitoa sharti ya kwamba lazima aongee uongo. Kwa kuendelea kuongea ukweli hawataelewana. Na huyu ni mfalme wa zamani wa Israeli aliyeitwa Yehoshafati. Tunapata habari yake katika Mambo ya Nyakati ya Pili, Mambo ya Nyakati ya Pili, mpenzi msikilizaji, na nikualike ukipenda utafanya vizuri sana kuwa na karatasi au daftari lako la kuandika mafungu ya masomo haya ili uweze kuwa unapitia baadaye. Katika Mambo ya Pili ya Nyakati sura ya 18 na mstari wa 7. Nyakati ya Pili 18 fungu la 7. Biblia inasema, mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, lakini namchukia. Kwa nini? Sikia Biblia inavyosema, kwa sababu anibashirii mema kamwe, ila siku zote mabaya. Naye ndiye Mikaya mwana wa Imla. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Sasa sikiliza mtu wa Mungu. Binti huyu alikuwa sio kwamba anaongea uongo. Alichokuwa anafanya, mfalme alikuwa na takwa lake na anataka anapokwenda kulitekeleza apate watabiri wanasemaje kwenye hii vita nao kwenda nitashinda. Sasa Mikaya anauliza kwa Bwana wa mbinguni, huyu mtu unasemaje? Bwana anamwambia huyu mtu akienda atatandikwa. Sasa Mikaya akija anamwambia ukienda bana utapigwa, usiende. Anasema unaona, ananitabiria mabaya. Kwa hiyo alichotaka ni kwamba huyu binti amwambie utashinda, hapo ndipo anafurahia. Kwa hiyo uko upendano ambao una sharti la kuto kusema ukweli, na moja ni hiki kisa hapa kwa ufupi kabisa nimekielezea hivyo. Lakini wengine upendano wao una masharti ya kwamba tusikwaruzane kwa lolote, kwa lolote tusikwaruzane, na hata kwa bahati mbaya tusikosane. Hebu fungua nami tena katika Mathayo 18 fungu la 28 mpaka la 30. Mathayo 18 fungu la 28 mpaka la 30. Neno linasema, mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa joli wake aliyemwia dinari, akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uiwacho, yani unachodaiwa nilipe. Fungu la 29. Basi mjoli wake, yani mtumishi mwenzake, akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka. Akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Bwana asifiwe sana. Unaona masharti ya upendo yalivyo. Sharti la hapa, upendo unavunjika kwa sababu ya deni. Wako wangapi ambao walikuwa ni marafiki wa karibu, walikuwa wanapendana sana, lakini leo kwa sababu tu mmoja ameshindwa kulipa kiasi kidogo cha fedha ambacho aliazimwa, sasa ni maadui wa kudumu.
Imekuwa ni vigumu sana kwa mwanadamu kuendelea kumpenda mtu ambaye amemkosea katika ulimwengu huu wa sasa. Imekuwa ni ngumu sana mpenzi msikilizaji. Kwa sababu ya ugumu huo, leo ziko familia zimeachwa yatima kwa sababu tu mume na mke fulani walishindwa kuelewana sehemu ndogo sana. Iko mahali pengine watoto wamejitenga na wazazi wao ambao bado wangali hai kwa sababu tu walishindwa kudumisha mahusiano ya upendo kwa masharti madogo sana, kwa mambo madogo madogo sana. Imekuwa ni vigumu mwanadamu kuendelea kumpenda mtu ambaye amemkosea na kumtendea kosa lolote. Na wapo wengine ambao wamekataliwa kwa sababu ni makosa madogo madogo sana. Penzi msikilizaji wa Rock FM Radio, katika kipindi hiki, katika mikutano yetu hii ya pekee sana ya neno la Bwana, ninahitaji kukuletea rafiki yako mmoja wa pekee sana ambaye anaweza akakupenda upeo, na upendo wake hauna masharti magumu. Upendo wake ni wa pekee kabisa, tofauti na upendo ambao anaweza akakupa mwanadamu mwingine yeyote. Huyo ndiye ambaye napenda kukuletea. Yeye haangalii uzito wa kosa lako ulilomtendea. Nataka nikuletee rafiki ambaye hata kama umefika mahali umemsaliti, bado anafanya jitihada za kukurudisha muendelee kuwa na mahusiano. Nataka nikuletee rafiki ambaye hata kama umetengwa na marafiki wengine katika ulimwengu wa sasa, yeye ataendelea kuwa rafiki yako potelea mbali watu wanakusema vibaya. Nataka nikuletee ambaye mtadumisha urafiki maisha yenu yote. Na ndio maana ninakusihi usipange kuachilia redio hii, usipange kutuni mahali pengine na kuacha Rock FM katika masaa na wakati kama huu kila siku katika mfululizo wa vipindi vyetu, ili nikuunganishe kwa njia ya Roho Mtakatifu na rafiki yako huyu mpendwa. Yeye aondoi upendo wake kwako kwa sababu ya makosa yako. Yeye hakuwekei masharti yaliyo nje na uwezo wako wa kutekeleza. Umeona wengine wakiachana kwa sababu ya madeni. Yeye deni lako yuko tayari kulilipa. Ni rafiki wa pekee sana ambaye analipa madeni ya rafiki zake. Yeye hahesabu makosa. Sasa swali ni kwamba ni nani huyu ambaye ninazungumza habari zake katika mikutano hii? Si mwingine wala si mwanadamu ambaye anaishi chini ya jua hili, bali ni Mungu wa mbinguni ambaye ndiye aliyetuumba kwa mfano na sura yake. Mungu ambaye ni yeye aliyeijaza dunia kwa vitu vyote vizuri vyenye kuvutia sana. Ni Mungu ambaye anakupenda kuliko ambavyo unafikiri. Ni Mungu ambaye anakupatia mahitaji yake yote. Mungu aliyekuumbia vitu vyenye kukufaa katika maisha yako yote. Vitu unavyovitumia vyote ni yeye amekupa. Ni Mungu ambaye aliifanya bustani ya Edeni na akamweka mwanadamu humo kwa ajili ya kuishi katika mazingira hayo mazuri ya pale Edeni, ili mwanadamu apate kufurahia maisha yake milele na milele. Bwana asifiwe sana. Ninakuletea habari zake yeye ambaye alikukinga mwanadamu usikutane na kifo kabla ya dhambi. Hakukupatia kifo. Nasikia wengi wakisema mtu akifa kwamba ni kazi ya Mungu. Sijajua wanakuwa wanamaanisha nini, lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba Mungu si mkandarasi wa kifo. Mungu si mwasisi wa kifo. Utakuja ujifunze katika mfululizo wa mikutano kadiri tunavyosonga mbele, lakini nataka nikuhakikishie huyu Bwana ambaye tunaleta habari zake hakukuwekea kifo kwamba ufe, ila badala yake alikuepusha na kifo. Ni Mungu aliyemkinga mwanadamu na mauti ili aishi milele, pasipokuwa na njaa, pasipokuwa na dhiki, pasipo magonjwa, pasipo taabu zozote. Mungu wa ajabu sana alitaka tuishi maisha hayo. Sasa rafiki yangu mpenzi msikilizaji, sikiliza nikwambie, ninakuleta kwa rafiki ambaye aliunganisha ndoa ya kwanza kabisa katika bustani ya Edeni, ndoa ya wazazi wetu Adam na Hawa.
ili waishi kwa furaha siku zote. Mungu ni mwasisi wa ndoa zenye furaha na kudumu. Mungu ni mwasisi wa ndoa ambazo zinaendelea kuishi pasipo kuachana tena, pasipo kutengana wala kutenganishwa na chochote. Huyu ndiye Bwana ninayemleta kwako. Huyu ndiye ambaye bado anadumisha upendo kwa mwanadamu hata kama mwanadamu amekwenda mbali kiasi gani. Sikia vile ambavyo mmoja wa watunga mashairi katika maandiko matakatifu ya Biblia alivyoandika juu ya huyu Mungu katika Zaburi ya 145, Zaburi 145 na lile fungu la 8. Zaburi 145 fungu la 8. Biblia inasema, Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Mtunga mashairi huyu alimtazama Bwana katika maisha yake, akajiridhisha pasipo na shaka kwamba huyu ni Mungu anayefadhili watu wake pasipo kuwa na kinyongo chochote, tena ni mwingi wa huruma kwa watu wote, hata matajiri na maskini, walio mazingira magumu, lugha na kabila na jamaa zote, yeye ni Mungu kwao. Lakini anasema ni mwingi wa rehema, mwingi wa rehema. Alimtazama hivyo. Lakini pamoja na hayo yote mazuri aliyoyafanya kwa ajili yangu, kwa ajili yako, sisi ndio ambao hatukudumisha uhusiano mzuri baina yetu na yeye. Sisi hatukudumisha uaminifu wetu kwake. Tukachagua njia isiyokuwa nzuri, tukamwasi, tukamtenda dhambi, tukamchukiza kwa kufanya mambo yale ambayo alikwisha kutuonya ya kwamba tusitende iwapo tunaendelea kumpenda. Lakini mwanadamu kwa utashi aliopewa, kwa uhuru aliopewa, akachagua vibaya. Utakuja ujifunze kule mbele. Na hivyo basi mwanadamu akawa ni mchafu mbele ya Mungu, akawa ni mchafu mbele ya muumba wake, akawa amevunja mahusiano baina yake na muumba wake. Lakini pamoja na hayo, mpenzi msikilizaji, twende pamoja. Pamoja na hayo yote, pamoja na hayo, Bwana wetu alikuwa na uwezo wa kufutilia mbali huyu mtu ambaye ameasi. Na naposema huyu mtu ni mimi na wewe mpenzi msikilizaji. Alikuwa na uwezo wa kumfutilia mbali kwamba huyu hatuwezi kwenda pamoja. Unaona katika mashirika na taasisi mbalimbali, mtu akionywa mara mbili mara tatu, wanasema huyu hatuwezi kwenda pamoja, kwa hiyo dawa yake ni kumfuta kazi. Na hivyo mtu anafutwa kazi. Kwa nini? Ameshindwa kwenda sambamba na vigezo vya shirika, na ni sahihi kwa mujibu wa vigezo vya mwajiri. Sasa Bwana wetu alikuwa na uwezo wa kusema huyu mwanadamu ambaye ameshindwa kwenda pamoja nami nimfutilie mbali. Huyu binti, huyu kijana, huyu mzee, baba, mama aliyeshindwa kwenda pamoja na mimi nimfutilie mbali. Lakini muumba wetu hakufanya hivyo. Hakufanya hivyo. Pamoja na hayo, alikuwa na uwezo wa kuumba mwanadamu mwingine aliye safi na kuachana nasi tulionajisika kabisa. Bwana akadumu kunipenda, Bwana akadumu kukupenda, Bwana akadumu kutupenda, na Bwana asifiwe sana. Sasa utashindwaje kuwa na mahusiano mazuri na huyu mwenye upendo usiokuwa na vigezo kama huyu? Utashindwaje kudumisha mahusiano mazuri na huyu ambaye hata kama umenajisika, pamoja na kwamba na uwezo wa kuumba mwanadamu mwingine, anaendelea kuhangaika na wewe ambaye umenajisika? Ndio sababu tumechagua kukuletea habari zake. Ndio sababu tumechagua usikilize habari zake. Ndio sababu umechagua kuendelea kusikiliza redio hii ili usikose habari hizi, nami nakutia moyo kwamba umechagua fungu lilo jema na utazidi kubarikiwa. Kwa hiyo Bwana hakufanya hivyo. Hakufanya hivyo. Badala ya kuumba mwanadamu mwingine, badala ya kuachana sisi kabisa, akadumu kumpenda mkosefu na kufanya huduma ya upatanisho.
Na huduma hii ya upatanisho ilikuwa ni kwa ajili yetu sote, ilikuwa ni ya gharama. Umesikia kile kisa nilichokupatia katika Mathayo, mtu ameshindwa kumsamehe rafiki yake deni tu, deni, vitu vya dunia ambavyo Mungu ndiye ametupatia. Akamtupa kifungoni, akamwambia hakuna kutoka mpaka umelipa hadi senti ya mwisho. Sasa sisi tuliokuwa wadeni mbele za Baba wa mbinguni, akaja kutupatanisha kwa gharama kubwa sana. Hebu sikiliza lile fungu letu la mikutano, Yohana sura ile ya 3, Yohana Mtakatifu sura ya 3 na aya ya 16. Yohana sura ya 3 fungu la 16. Maandiko matakatifu, neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Ili iweje? Sikiliza mpenzi msikilizaji, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Unaona, anatoa vyote vyote, mbingu zinatoa vyote kwa ajili ya rafiki zake. Mungu anatoa kitu chenye thamani, uhai wenye thamani, uhai ambao haukustahili kifo. Anamtoa ambaye hakustahili kukanyaga kwenye dunia yenye laana. Anamtoa ambaye hakustahili mateso. Anamtoa asiye hatia ili akawe mwenye hatia kwa ajili ya wenye hatia. Na anaweka kigezo kidogo sana cha wewe na yeye kuwa marafiki, ili kila mtu amwaminie asipotee. Umesikia nimekuambia kule awali mwanzoni mwa vipindi hivi ya kwamba mmoja alimwekea masharti mchumba wake kwamba ili waendelee kudumisha uchumba wao mpaka kufunga ndoa, asije akakuta amewasiliana na mwanaume wa aina yoyote bila kujali ni ndugu wa damu au wa karibu, mwanafunzi mwenzie, mfanyakazi mwenzie, mradi ni mwanaume, uchumba unavunjika. Sharti ambalo halikutekelezeka. Lakini sivyo alivyofanya huyu Baba wa mbinguni. Yeye ameweka kakigezo kadogo tu, kumwamini. Unarudishiwa uzima wa milele ambao umeupoteza. Sasa unaweza ukajiuliza swali, kwa nini Mungu afanye hivi kwa mwanadamu aliyemkosea? Kwa nini Mungu amfanyie hivi mwanadamu aliyetia doa kubwa kazi yake ya uumbaji? Kwa nini Bwana amfanyie hivi mwanadamu ambaye ameutia doa uzuri wa ulimwengu alioufanya? Unajua, Bwana alipoumba mbingu na nchi alijiridhisha pasina shaka katika Mwanzo 31, katika Mwanzo 1 fungu la 31, Mwanzo sura ya kwanza 31, ukisoma pale anakuambia Bwana akaona kila kitu, kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Sio kidogo wala sio chema, ni chema sana. Lakini mwanadamu akatia dosari katikati ya chema sana. Mwanadamu akatia doa katika kazi safi ya Bwana. Sasa kwa nini Bwana asifanye hivi? Unajua, nimesoma pamoja nawe ile Zaburi ya 145 pale juu ya kwamba yeye si mwepesi wa hasira, yeye ni mwingi wa rehema, yeye amejaa uvumilivu. Na hiyo ndiyo tabia iliyokosekana kwa wanadamu leo: huruma, uvumilivu, kushindwa kudhibiti hasira vimesababisha leo vita kila kona ya ulimwengu. Familia zinagombana na kuumizana na kujeruhiana, na wengine wanakwenda mbali hata kuuana, tunasikia katika vyombo vya habari. Lakini sivyo kwa Mungu huyu wa mbinguni. Yeye alifanya hivyo kwa sababu gani? Soma pamoja nami katika kitabu cha Yoeli, Yoeli sura ya pili. Yoeli sura ile ya pili. Ingia pale mpenzi msikilizaji, na lile fungu la 13 katika Yoeli 2 fungu la 13, ufungue pamoja nami pale tujue ni kwa nini Bwana alifanya hivyo kwa mwanadamu huyu mkosefu. Neno linasema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Sasa hayo maneno we yaache. Mkamrudie Bwana nani? Mungu wenu. Kwa nini? Kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Alafu sikiliza maneno haya matatu ya mwisho na yapenda zaidi, Naye hughairi mabaya, ugairi mabaya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Mungu anamfanyia mwanadamu huyu aliyemharibia kazi yake upatanisho? Ni kwa sababu yeye amejaa huruma, si mwepesi wa hasira kama yule mtunga mashairi kwenye Zaburi alivyoandika, halafu ni mwingi wa rehema. Sasa linaongezeka neno hili, anayeghairi mabaya. Tukifikia kiwango cha kughairi mabaya, tumefikia kiwango cha kurudisha sura na mfano wa Bwana. Huyu ni Baba anayeghairi mabaya yangu, mabaya yako, mabaya yetu. Tukidumisha uhusiano naye, anaghairi. Ndio sababu mimi na wewe hata leo bado hatujaangamia. Hata wewe msikilizaji, mambo yako ni mabaya sana umeyatenda maishani mwako. Wewe ni shahidi na nafsi yako. Yako mambo mabaya yenye kumchukiza muumba wako, yenye kumhuzunisha muumba wako, ambayo umewahi kuyafanya katika kipindi fulani mahali popote pale. Yako mambo ya kuchukiza uliyowahi kuitendea familia yako. Wengine leo utaona anamtelekeza mama na watoto. Mama anahangaika na biashara ndogo ndogo sana, anatembeza karanga, anatembeza matunda, lakini anatakiwa alipe kodi nani, ada za watoto sekondari, wengine vyuo, wapate chakula, alipe kodi ya nyumba. Baba yuko mbali kabisa na familia, anaponda maisha, anakula anasa, pengine hata na wanawake wengine kule. Lakini pamoja na hayo bado anakupenda. Pamoja na ubaya unaoifanyia familia yako, bado Bwana hajaghairi juu yako, juu ya roho yako bado hajakukatia tamaa. Pamoja na we mama uliyenyanyasa mume wako, unayenyanyasa familia yako, ambaye upatani na majirani zako, bado Bwana ana shida na roho yako. Ndio sababu, kwa sababu ya upendo wake huu mzuri, ndio sababu wema kwa waovu bado wanapata chakula. Hebu msikie, sikia katika Mathayo Mtakatifu, Injili ya Mathayo, Mathayo 5 fungu la 45. Mathayo 5 aya ya 45. Uone jinsi ambavyo bado anakupenda kwa kupatia mahitaji yako. Wengine wanakwenda mbali sana, lakini bado sikiliza, naisoma kwa sehemu tu. Mathayo 5:45. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, halafu huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Bwana asifiwe sana. Hebu ona, hujawahi ona mvua ikinyesha kwenye shamba la wacha Mungu, halafu kwa wale wasiomcha Mungu isinyeshe? Hujawahi ona, na utaona kituko hicho. Hujawahi ona jua likiangaza kwenye familia na mashamba ya wema, halafu lisiangaze kabisa kwenye mashamba ya watenda dhambi. Hakuna kitu kama hicho. Kwa nini? Tunaye Baba rafiki wa wote, anayewapenda watu wote pasipo ubaguzi, anawapatia mahitaji yao wema na waovu. Haimaanishi anakubaliana na hayo, ni kwa sababu anakupenda. Anakupenda. Hebu sikia katika Zaburi ya 145 aya 9. Zaburi ya 145 aya ya 9. Bwana anasema, Biblia inasema, Bwana ni mwema kwa watu wote. Haijalishi kabila, haijalishi lugha, haijalishi jamaa, Bwana ni mwema. Sasa Biblia inasema Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Mwisho wa kunukuu maandiko matakatifu. Penzi msikilizaji, uliye kwenye chombo cha usafiri, wenda uko kwenye bajaji sasa, wenda uko nyumbani, wenda uko kwenye chombo chako binafsi cha usafiri, uko kwenye daladala, mahali popote pale, nataka nikuhakikishie, pamoja na mambo mabaya uliyoyatenda, bado unakula, bado unakunywa, bado unaangaziwa jua, bado unanyeshewa na mvua, bado unapumua. Kwa nini? Ni kwa sababu ya huruma na upendo, msamaha na kughairi kwa Bwana wako aliyekuumba. Laiti Bwana angelikuwa ni mwanadamu, wenda tungekuwa tumeangamia wote. Ndio maana Katika maombolezo wanasema ni huruma zake Bwana hatuangamii. Ni kwa sababu ya huruma zake tu ndiyo maana hatuangamii. Na kama ingekuwa mwanadamu ndio amepewa kukaimu hicho kiti, huenda tungalikuwa tumekwisha wote, asingekuwepo hata mmoja aliyesalia. Huu ni upendo wa ajabu sana. Huu ni upendo ambao hauelezeki. Huu ni upendo wa agape. Ziko huko upendo wa aina mbalimbali. Kama tungalikuwa na muda tungalichambua aina za upendo, lakini kwa sababu hatuna muda huo, nataka nikuhakikishie tu kwamba upendo ambao Bwana wetu, muumbaji wetu, Mungu wetu anatupenda ni upendo wa pekee, upendo wa agape. Ni upendo agape. Ni upendo gani? Ni upendo usiotegemea mazingira tuliyomo ili kupendana. Wako watu wanapendana kwa sababu wamekutana katika mazingira fulani fulani, ndio sababu wanapendana. Lakini huo sio upendo ambao Mungu anatupenda sisi. Upendo wake kwetu hautegemei mazingira. Upendo wa Mungu ni upendo ambao hauna masharti kama tunavyowekeana sisi ili tupendane, ya kwamba mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Bwana hatupendi kwa upendo huo. Ni upendo ambao unatangulia kumpenda hata asiyekupenda. Unajua, sio kwamba sisi tulimchagua kumpenda, ila ni yeye aliyetupenda tangu mwanzo. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 fungu la 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na lile fungu la 10. Maandiko matakatifu yanasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Kwa hiyo upendo huu ni Mungu anatangulia kutupenda, na sio sisi kwamba tumemshawishi atupende. Unajua, wako wengine wanatafutana ili wapeane wawe watu wanaopendana, wawe wapendanao, kwa maana hata ya kufanya mahusiano ya kama wenza, wanashawishiana hata kwa mali, wanashawishiana kwa vitu fulani fulani vya thamani. Hapana, Mungu wetu hatushawishi sisi kumpenda kwa sababu ya vitu vya thamani, bali anatushawishi kumpenda kwa sababu anatupenda, kwa sababu ya pendo lake lisilokuwa na kifani. Huu ndio upendo. Upendo huu ndio upendo ambao ni upendo mkuu kuliko upendo mwingine wa aina yoyote. Ni upendo ambao unapaswa kuwa msingi wa upendano wa aina yoyote tunaokuwa nao wanadamu, kwa sababu ni upendo utokao kwa Baba juu mbinguni. Upendo wa namna hii. Upendo wa namna hii aliuonyesha upendo huo kwa vitendo katika kanisa la jangwani, wala si maandishi tu ya Biblia yanamsimulia Bwana kwamba ni mwingi wa huruma, mwingi wa fadhili, mwenye rehema, anayeghairi mabaya. Amefanya hivyo tangu zamani, anafanya hata sasa. Katika kitabu cha Kutoka 34, Kutoka 34 fungu la 6 na la 7. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Unajua, kanisa la jangwani wakati linasafiri kutoka utumwani Misri kuelekea Kanaani, nchi aliyokuwa amewaidia wazazi wetu wale wa zamani, kanisa lile la washiriki waumini wa zamani, katikati ya safari walikuwa ni watu wenye kumkwaza Mungu, walikuwa ni watu wenye kumwazia mabaya, wenye kumnenea mabaya, wenye kuwaudhi watumishi wake, wenye kunung'unika, wenye tamaa na kila aina ya uasi. Lakini pamoja na hayo, Bwana alidumu kuwatendea mema katikati ya safari yao. Utakumbuka wakiwa safarini kuelekea Kanaan, wanafika mahali wanakutana na bahari ambapo lazima pantoni ipatikane, feri au kivuko chochote. Siku hizi wanajenga madaraja hata ya kupita baharini ili waweze kuvuka, lakini haikuwa hivyo kwao, haikuwa hivyo kwao hata kidogo.
Bali Mungu huyu mwenye huruma ambaye anawapenda hata ambao wananungunika kama Israeli, ambao anawapatia chakula huku wananungunika, anawapatia maji bado wananungunika, anawalinda bado wananungunika. Bwana hakuhesabia makosa yao. Badala yake alifungua bahari, maji yakaganda kama kuta pande mbili, halafu akawafanyia njia wakapita, wao na mali zao, wao na mifugo yao, wao na watoto wao, wakapita. Na la ajabu sana kuliko yote, majeshi ya adui, majeshi ya Misri yalipokuwa yakijaribu kuwafuatilia kwa mbali, hawakufaulu, kwani walifunikwa na yale maji wakaangamia. Bwana aliwaambia walipokuwa wanalalamika, wanalia, wanapoona majeshi ya Farao nayo yanaingia yanavuka pamoja nao, wanasema Bwana tunaangamia. Akawaambia msilie, kwa sababu hawa wanajeshi mnaowaona hamtawaona tena. Wakavuka kwa usalama. Bwana ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu maelfu elfu, anawaonea huruma. Unakosaje kuwa na uhusiano mzuri na Bwana wa aina hii? Unakosaje kuwa na mahusiano mema na Mungu wa aina hii? Sikiliza nikwambie mpenzi msikilizaji, mara ngapi umenungunika kwa tatizo dogo ulilolipata ukahisi hata Mungu hayupo? Mara ngapi umenungunika kwa ajili ya tabia ya mwenzi wako hata ukafika kumnungunikia Mungu, kwa nini alinipa huyu? Mara ngapi watoto wamenungunika kwa ajili ya wazazi? Mara ngapi umenungunika kwa ajili ya jirani yako? Sikiliza, wana wa Israeli kule jangwani hawakuishia tu kunungunika, walikwenda mbali zaidi, walifanya na ndama wa dhahabu, wakamtengeneza pale kupitia Haruni, wakamsujudia, wakaanza kushangilia pale kwamba ndiye Mungu wao, ndiye ambaye anawatoa katika nchi ya Misri, ndiye atakayewapeleka katika nchi ya ahadi. Pamoja na Bwana wetu ni mwenye wivu, hakuwaangamiza, bali aliwasamehe, akawapatia nafasi ya pili. Ni yule yule Mungu ambaye alijua kwamba Yuda atamsaliti, Yuda amejawa na roho ya usaliti, lakini bado akamchagua kuwa miongoni mwa marafiki zake wa karibu, miongoni mwa kikosi kazi wale mitume 12, akamjumlisha na msaliti wake. Wewe ni mara ngapi hata kumsalimia mtu ambaye amekusaliti hautaki? Yuko mwanaume, yuko mwanamke ambaye leo hawasalimiani kabisa, lakini walikuwa ni wapenzi, walikuwa ni wanandoa halali kabisa, kwa sababu tu mmoja alianguka, aliteleza, alifanya makosa, leo hata salamu hampeani. Unajisikiaje bwana wako angekuwa hivyo? Tena unaapa, unatamba na vijiweni ya kwamba kama nitamsamehe yule mtu nitakuwa sio mimi. Nataka nikwambie, lugha hiyo haitoki kwa Mungu. Yule adui amekwisha kujaza moyo wako ili uendelee kumtumikia. Tabia ulionayo sasa sio ile ambayo Mungu amekusudia uwe nayo, ni ile itokayo kwa adui mkubwa wa roho zetu. Nataka nikushawishi kwa neno la Mungu ya kwamba mchague Bwana. Mchague Bwana. Wengine wamekwenda mbali kabisa kwa makosa ambayo kibinadamu tunasema ni makubwa. Ameisaliti ndoa. Pamoja na kuisaliti ndoa yako, Bwana bado anakupenda, lakini hapendi vitendo vyako vya usaliti. Anavichukia hivyo tu, lakini wewe bado anakupenda. Wale rafiki zangu wa kule mitaani, vijana ambao mmekwenda mbali, wengine kwa madawa ya kulevya, wengine mnatumia hata pombe kali, wengine mmekwenda mbali, umejiingiza katika uporaji. Nataka niwahakikishie pasipo shaka, pamoja na hayo bado Bwana anawapenda, lakini tabia hizo tu anazichukia. Na sasa yuko kujifunua katika neno lake ili akushawishi upate kumwelewa, umchague, umrudie, na yuko tayari kughairi kosa lako. Yuko tayari kughairi kosa lako. Sikiza nikwambie rafiki, tunapoelekea mwishoni mwa siku ya leo, mahali fulani yupo baba mmoja. Yeye alioa mke.
Kama ambavyo wengine mmeoa na wengine mmeolewa. Ilikuwa ni tukio la ajabu, tukio zuri, tukio la kufurahisha, tukio la kushangilia. Walialikwa watu wakaja wakafurahi, marafiki, ndugu na jamaa, kama ambavyo imekuwa ni kawaida ya sasa kuona watu wakiandaa sherehe kubwa motomoto, maandamano, matarumbeta yanapigwa. Rafiki yule akafunga ndoa katika heshima kubwa za kidunia. Na bahati nzuri sana ndoa ile ilifungwa katika kanisa mahali fulani hapo. Basi zilipita siku kadhaa tu, tena nisiseme siku kadhaa, yalipita masaa kadhaa, yule baba aliyekuwa ameoa, ukumbi ule ule, kesho yake alikutwa yuko na mwanamke mwingine. Kwa lugha ya sasa wanasema anamchiti mke wake. Lugha maarufu wanasema anachepuka nje ya ndoa. Unajua, habari zile zikasambaa mara moja, zikamfikia mpenzi wake, mwenzi wake, ambaye sasa walitakiwa waendelee kukua kwenye fungate wakifurahi. Yule baba akawa ni mkali. Mama anamwambia, baba, nina neno juu yako. Anasema sina muda, sina muda. Pamoja na binti wa watu kushawishi, baba, nina neno juu yako, tuketi, sina muda. Yule binti alikuwa ni mwenye hekima, akamwacha. Zikapita siku kadhaa, hasira ishuke. Alipoona imeshuka, akakaa naye huku akiendelea kumhudumia, yani amemsaliti, lakini yule binti hakuthubutu kuondoka. Na ninavyojua, angelikuwa ni binti mwingine angeshabeba kila kitu akaondoka, lakini huyo alijawa roho ya uvumilivu, akaendelea kutafuta upatanisho. Akamsihi, akamwambia, sikiliza, nimepata taarifa sahihi kabisa ya kwamba mume wangu umeteleza tu, umefanya kitendo ambacho sio sahihi kabisa kwa mahusiano yetu. Umekana ahadi ambayo umenipa jana tu. Umesaliti viapo vyako kwa Bwana ulivyoviapa jana tu. Unajua, katika kufungishana ndoa watu wanatoa viapo vyao kwa Bwana, alafu wanapeana ahadi wao kwa wao. Kila mmoja anampa ahadi mwenzake ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwako mpaka mauti itakapotutenga. Yule baba akaendelea kukataa, akasema sikuwahi kufanya kitendo kama hicho. Akamsii, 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 na mwisho kufanya habari hii kuwa fupi, yule baba akamwambia yule kijana, yani mwanaume, akamwambia tu mke wake, kama unakubaliana na habari hizo basi fanya utakalo. Yule binti bado aliendelea kuwa mvumilivu, akamwambia, ukweli ninakupenda, ninaamini kabisa tabia ulizozifanya ni kwa bahati mbaya tu, ninaamini ni kwa vile akili yako ilikuwa bado haijakubaliana kwamba sasa wewe ni mwanandoa. Niko tayari kukusamehe kosa hili, lakini nataka uelewe tu kwamba umekosea. Mimi niko tayari kuendelea na wewe, sina haja ya kuondoka na kukuacha. Bado yule bwana alifanya shingo yake kuwa ngumu. Mwisho wa siku yule binti akanyamaza, akasema nimekusamehe hata kama ukutubu. Maisha yakaendelea, yakaendelea. Baada ya muda mfupi binti alipatikana na hatia. Hatia yenyewe ilikuwa ni ipi? Ndogo sana, na si hatia, ni lugha tu nimeitumia. Chumvi ilimteleza ikadumbukia kwa wingi katika chakula. Baba anapotengewa chakula akaombwa radhi. Kwa bahati mbaya tu chumvi imeniponyoka, kiwango utakuta kimezidi kidogo. Baba alimwagia usoni chakula yule binti, na maneno mengi ya kumdhalau, ya kumkebei, mwanamke gani wewe usiyejali na nini. Na kuanzia pale yule baba akaenda kuhalalisha mahusiano yake kule nje. Binti akaishi maisha ya shida mpaka mwisho wa ndoa yao. Hebu ona, yule binti amesamehe kosa ambalo kwa wanadamu ni baya sana. Mungu hana grade ya makosa. Mungu hana daraja la dhambi. Dhambi zote ziko level moja, lakini wanadamu tumeweka level. Sasa kwa level hiyo ya kibinadamu, kusaliti mapenzi ya mwanandoa mwenzio kwa wanadamu ni kosa kubwa sana, na si kwamba hata kwa Mungu sio kubwa, ni kosa. Lakini bado binti akasamehe. Akashindwa kumpa nafasi ya pili binti wa watu kwa kutelezwa tu na chumvi mkononi. Mimi nakuletea habari za aliye tofauti na huyo kijana.
Pamoja na hayo bado Mungu anakupenda. Mpenzi msikilizaji, huyu ndiye ambaye nahitaji kukuletea habari zake. Huyu ndiye Mungu ambaye huenda bado hujamjua, ndio maana unasumbuka kule na kule, unahangaika na ibada zingine huko na huko kwa sababu hujamjua. Umepata nafasi nyingine ya kumjua, usipange kukosa. Ninakuletea Mungu ambaye umemjua lakini bado hujamwamini. Safari hii ninamuomba Roho wa Mungu aguse moyo wako upate kumwamini. Ninakuletea habari za yeye ambaye huenda unamwelewa lakini bado huna taarifa zake kabisa. Nakuletea habari za yule ambaye huenda hauna taarifa zake sahihi, huenda uko kwenye mazingira magumu. Ninakuletea yule ambaye anakutengenezea nafasi ya kumsikiliza hata kama uko kwenye mazingira magumu. Ndio sababu nimekusii na naendelea kukusii. Leo ni mwanzo wa vipindi. Leo ni mwanzo wa mikutano. Tuna siku zingine 29 mbeleni za mfululizo wa mikutano hii. Usipange kukosa. Jambo la msingi nataka nikwambie, yatoe maisha yako kwake. Neno letu kula mkutano, pamoja na hayo bado anakupenda. Katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu, kila mtu, Msafwa kila mtu, Mmalila kila mtu, Mbena kila mtu, kila mtu wa hali ya chini, wa hali ya juu, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huyu ndiye Mungu nayekuletea mpenzi msikilizaji. Kwa nini usimkabidhi maisha yako leo tu? Kwa nini usiseme katika utangulizi huo tu, mimi ninamchagua? Kwa nini usiseme kwa maelezo haya tu madogo, mimi nimemwelewa, ninatamani huyo Bwana awe ndiye rafiki yangu kipenzi cha maisha? Kwa nini usimchague moja kwa moja kuanzia leo kwamba nimekuchagua, maisha yangu nayatoa yote yawe yako? Kwa nini usifanye uchaguzi huo? O rafiki, ikiwa uko tayari kumchagua huyu Bwana, ikiwa uko tayari kuendelea kusikiliza neno lake katika mikutano inayoendelea, ikiwa uko tayari usamehewe makosa yako makubwa hayo ambayo jamii imeshindwa kusamehe, umefukuzwa hata kwenye mtaa, umefukuzwa hata kwenye nyumba, umefukuzwa kwenye ndoa, umefukuzwa kanisani, umetengwa. Kanisa limesema haliwezi kuchukuliana na mtu kama wewe. Hata katika jamii pengine wanatamani hata wakupeleke gerezani kwa sababu jamii imeshindwa kuvumilia, kwa sababu ni kweli makosa yako ni mabaya. Pamoja na hayo bado nataka nikuhakikishie, Bwana anakupenda. Kazi yako ni moja tu, kusema Bwana, nimejisalimisha. Bwana, ninayatoa maisha yangu kwako, na yeye yuko tayari kupokea. Hili ndilo neno la kwanza la siku ya leo la ufunguzi. Nataka nikusia kwamba kabla tujaomba, basi nikusii sasa, ikiwa uko katika mazingira mazuri, huenda wengine mmesharudi majumbani kwenu, hebu mahali ulipo simama tupate kuomba. Wengine nafahamu mko kwenye vyombo vya usafiri, wengine mko barabarani mnatembea, mnasikiliza kwa vyombo mbalimbali redio yetu hii. Basi wewe mawazo yako yaelekeze katika maombi. Sasa tuombe. Penzi msikilizaji, hebu tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Asante kwa msikilizaji huyu mpendwa. Asante kwa kuchagua redio hii iwe ni redio ya kupitisha neno lako. Ninakushukuru kwa sababu pamoja na tabia mbaya tulizokutendea, pamoja na wizi, pamoja na uongo, pamoja na ugomvi, pamoja na dhuluma, na wengine hata wamefika mbali ni wauaji, bado unatupenda. Lakini unazichukia tu dhambi tunazozitenda. Na hivyo tunasema asante kwa mpango wako wa kulipa deni yetu kwa gharama kubwa, Yesu Kristo. Ninamkabidhi mikononi mwako mpenzi msikilizaji ambaye amejisalimisha leo kwamba uwe Bwana wake. Na kusi Baba umpokee, mpe uhakikisho kabla hata hajakwenda kitandani mwake siku ya leo ya kwamba tangu sasa, kwa sababu amejisalimisha, umefuta hatia yake. Mpe hakikisho la amani rohoni mwake, mpe hakikisho la uzima wa milele kama ulivyomhakikishia yule mwizi msalabani. Na ikikupendeza, mruhusu tena asikilize vipindi hivi katika siku ya kesho. Ndivyo tuombavyo tukiamini Baba umetusikia na tena umetukubali, kwa kuwa tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Na msikilizaji, bila shaka umebarikiwa haswa na somo zuri hii leo, ikiwa ni siku ya kwanza katika mkutano huu wa Pamoja na Hayo Bado Anakupenda. Mimi nawe rafiki yangu msikilizaji ambaye unasikiliza matangazo haya, Bwana bado anatupenda. Leo ni siku ya kwanza na ambako kufika hapa sisi hatuna la ziada katika kipindi hiki. Hivyo basi nikualike tena kwa siku ya kesho muda na wakati kama huu tuweze kuzungumza pamoja, na huenda ukawa na swali au maoni au nyongeza. Nambari ya mchungaji ni 0614 11 90 88, 0614 11 90 88. Bwana akubariki, Bwana awe nawe. Katika kipindi hiki sisi hatuna la ziada. Langu jina naitwa Balozi Hamis Mohamed kama mwenyekiti wa kipindi hiki, lakini nimekuwa naye mchungaji Christopher Mkama. Tukualike tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa heri kwa sasa.
Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nakuita Yesu
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
nakuita Yesu
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, Wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu, kwako niwe salama. Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu, kwako niwe salama. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja